Sasa kuna kisa kimoja cha tajiri mmoja ambaye aliwahi kusafiri akaiacha nyumba yake mikononi mwa watumishi wake, yaani akaiacha nyumba yake mikononi mwa dada wa kazi pamoja na mlinzi wa getini. Sasa unajua nini kilichotokea? Maana mwamba mpaka anarudi hapa alikuta kila kitu hakipo, yaani hata nyumba yenyewe sijui aliikutaje. Hii inaitwa Movie TAMUTZ. Asante sana kwa kuchagua kuwa mwanafamilia. Hebu twende mwanzo kabisa wa hili dude letu, maana kazi za huyu mtoto najua mnazijua, zimenyooka na hanaga kona kona kabisa. Sasa dude linaanza. Huu binti Ada humu ndani ni mtumishi wa kazi, yani ni bek tatu. Sasa mwamba naye yupo getini. Hawa ni watumishi wa kazi humu ndani, ila bosi hana mke hana nini, ye mwenyewe tu jeshi la mtu mmoja ameamua hataki ma stress mengi, kwa sababu mapenzi kuna namna kama huwa yanachanganya sana watu wenye hela, kuna muda wana bora focus tu na hela zao. Sasa mwamba siku moja kabla hajasafiri akaamua kumwagiza huyu mfanyakazi wake wa getini. Mwamba akaingia ndani akavaa nguo nzuri, bosi akampa na viwalo vyake kabisa, akavaa akapendeza, akaondoka kama si mlinzi wa getini, akaondoka kama ni mfanyakazi fulani hivi wa karibu na bosi. Analitoka na gari ya bosi, mwamba kudrive anajua. Sasa mwamba baada ya kuonja ule utamu wa kudrive siku ile, akaenda bosi alikomwagiza, amevaa vizuri, akakutana na mademu. Mademu akamuona mwamba amependeza. Mwamba akaona kumbe mabosi wanaenjoy maisha kiasi hiki, kwa sababu hakuwahi kuvaa nguo nzuri vile. Sasa alivyovaa nguo za bosi wake, yani mwamba alijiona amependeza na akaona haya ndo maisha ambayo yeye anastahili kuwa nayo, sio yale ya kila siku ya kukaa getini. Kiukweli alitamani sana bosi awe anamuagiza kila siku. Baada ya muda kidogo, bosi akapata safari ya kikazi ambayo ilimlazimu aondoke na atatumia zaidi ya mwezi akiwa hayupo hapa nyumbani. Bosi ikabidi awaite vijana wake awaambie anatoka mwezi mzima hata kuwepo nyumbani, so ni vyema kila mtu akae kwenye position yake, ahakikishe majukumu yake yanatekelezeka kama vile ambavyo yamekuwa yakitekelezeka hata bosi akiwepo nyumbani. Mabinti pamoja na kijana wakafurahi na wakamwaga bosi, wakamtakia kila laheri. Bosi akateleza akawaacha wao wanaendelea na mstakabali wa maisha yao. Siku bosi anaondoka, yule yule mlinzi ndo alimsindikiza airport, alafu akairudisha ndinga ndani. Sasa bosi kaishaondoka, mchizi akabaki anatafakari, anaona hebu ngoja, unajua tuna uwezo wa kuitumia hii nafasi vizuri, hebu kwanza lete waini tunywe. Binti amuelewi unasemaje. Mwamba kazama mpaka kwenye friji la bosi, kachukua zile glasi za bosi, alafu kachukua na waini ya bosi, kaja kamimina, anamuita dada wa kazi, wakae hapa kwanza wanywe, wajaribu kutafakari mipango, wajaribu kuwaza plani. Binti anajiuliza, tutafakari mipango tuwaze plani, unamaanisha nini? Muda si mrefu dada wa kazi amekaa sitting room, anashangaa mlinzi anakuja amevaa nguo za bosi, yani kaenda chumbani kwa bosi, kachukua pamba za bosi, kanyuka vizuri kabisa, alafu anamwambia unanionaje? Binti anamwambia unapata wapi ujasiri? Unathubutu vipi? Yani unavaa nguo za bosi hivi? Ambia sikiliza nikwambie binti, wewe hujui namna gani unaweza ukatumia nafasi uliokuwepo nao kutengeneza maisha. Kwa hiyo umeridhika kuwa dada wa kazi, si ndio? Ngoja mimi nikuoneshe. Mimi sitaki matatizo, lakini kwa niambia wewe tulia, niache mimi nikuoneshe. Hakuna matatizo yote zaidi, tutatumia nafasi vizuri. Mwamba ametoka nje, kala pamba vizuri, kapendeza, kachukua ndinga, kaondoka. Njiani kaikuta hii pisi inasubiri usafiri, Uber imeboti hapo inasubiri gari ije. Mwamba anamwambia ngoja, mtoto mzuri kwenye jua, vipi inakuwa vipi? Mwamba bwana kamwambia mchumba kama vipi, ingia kwenye chuma nikupeleke unakotaka kwenda. Yaani huu mwamba anavaa vizuri, alafu anachukua gari la bosi wake anaenda kutafuta mademu. Kweli bwana kaipata hii bebe, kaipeleka inakotaka kwenda. Baada ya mizunguko ya hii bebe, kairudisha hii pisi nyumbani kwa bosi wake. Dada wa kazi haelewi, huyu mlinzi kaondoka karudi na mwanamke, alafu anavyomuonesha na anavyozungumza hapa ni kwake, sio nyumbani kwa bosi, na tayari dada wa kazi ni mfanyakazi na huyu mlinzi wa getini ni bosi. Anamwambia oh, huyu anaitwa Amara, ni mfanyakazi wangu wa ndani, kidogo ana changamoto moja mbili tatu. Sasa stori ambazo mwamba anamuelezea huyu binti na binti alivyo ni stori mbili tofauti. Binti anashangaa, mbona mwamba tena ananishusha vyeo, yaani mimi naonekana kama vipi, yaani na matatizo ama vipi?
Binti anasema oh, jamani pole yake. Yaani unashawahi kuona unaonewa huruma wakati hauna shida yoyote. Wewe unashangaa, alafu ule mshangao wako unaoshangaa uongo unaoongeleka inaonekana ndo changamoto zako na changamoto za kushangaa. Binti asijue afanye nini, anashangaa kuona mwamba anampitisha demu, anampeleka chumbani kwa bosi, anaenda kushindua. Sasa atafanya kitu gani? Dada wa kazi akamvuta mwamba maji marefu, akaja kumwambia oya, sikia, mbona kama unazingua? Kwani vipi? Mbona hivi? Kwani shida ni nini? Lakini hata binti alivyojaribu kuzungumza na mchizi, mchizi akamwambia binti, hebu niache kwanza nimalizie hiki kipande. Mwamba akageuka kabisa kuwa bosi. Kila kukicha anabadilisha nguo zingine, anachukua ndinga, anaondoka. Hata geti hataki tena kulifunga, wanaacha geti wazi, anamwamrisha dada wa kazi ndo aende akalifunge lile geti. Binti hakumuelewa kabisa huyu mwamba ni vitu gani ambavyo anataka kufanya, mbona hivi? Ikipita mida fulani, mwamba anakula gwanda zake, anakaa nje, anatulia. Mwamba leo akatafakari na akamwambia huyu binti, tuna uwezo wa kutengeneza pesa nyingi sana kama endapo tuna uwezo wa kukaa na ukanisikiliza mimi nikucholee mipango. Binti akamwambia tutatengenezaje hela? Kwanza leo akamletea zawadi, amemnunulia zawadi, anamwambia hizo zawadi ni za kwake. Na akamwambia binti ana uwezo wa kumeki pesa na wakawa na pesa nyingi katika hiki kipindi ambacho bosi ameondoka. Ni kama tu watatumia hivi vyanzo vyake vizuri, vinaweza vikawapelekea wakawa na pesa vizuri sana. Kwa hiyo yeye atulie, apewe mipango namna gani wanaweza wakatengeneza pesa. Na kweli baada ya muda kidogo kupita, binti akamsikiliza mwamba mipango yake. Mwamba akampa mipango na mipango ikakutana na kipindi ambacho binti anapigiwa simu, anaambiwa huko nyumbani kwao mama yake ana shida, inahitajika pesa. Namna ya binti kuchomoa kwenye ile mipango ikawa ni ngumu, ikabidi binti akubaliane na mipango alokuwa anapewa na huyu mshikaji. Mshikaji akampa mipango binti na akamwambia wana uwezo wa kuwa wanawashawishi watu, wanawaingiza kwenye mfumo, alafu wanawapiga hela. Yaani wanafanya biashara gani? Mwamba anajifanya kama ni bosi, ana pesa. Wakienda sehemu, anaenda anatafutwa mtu, anaingizwa kwenye 18. Akijaa kwenye 18 wanamtapeli. Wakisha mtapeli, huyo mtu anashindwa kujua hao wanapatikana wapi, wanakula hela, wanayeyuka. Kwa mwamba akaanza kula pamba za bosi, na binti akaambiwa atafundishwa kuendesha gari na yeye atakuwa ni kama bodyguard wa bosi wanapoenda kufanya mambo yao ya kutaka kuwatapeli watu. Binti kwa kuwa naye alikuwa na shida, wazazi wake wana shida ya pesa, binti akatoka kuwa dada wa kazi akageuka kuwa mlinzi wa huyu tajiri, na tajiri anaondoka mpaka viwanja, anaagiza kinywaji, anatulia sehemu. Wakiona pisi imekaa pembeni, wanaiita. Pisi inasogea karibu, mwamba anainunulia kinywaji, anaanza kuipiga saundi, anaitia kwenye gari, alafu anaipa pesa. Yaani unakutana na mwanaume siku ya kwanza, mnapiga stori, anakununulia kinywaji, alafu mkiachana anakupa 200,000. Si unaona ana pesa? Binti akaona mwamba kweli ana pesa. Wakawasiliana, wakawa wanafahamiana, wakaenda mbali zaidi. Binti akawa anakaribishwa mwamba anapoishi, binti anasogea. Kumbe hiyo yote wauni wanamuingiza binti kwenye mfumo ili wampige pesa. Ikaja kutokea siku mwamba kuna kitu alikuwa anataka kulipia mtandaoni, alafu akaunti yake ya benki ikawa inaleta shida, anashindwa kuaccess benki kwa wakati ule. Binti akaambiwa kama vipi alete simu yake iwasaidie waweze kuiaccess benki. Binti akatoa simu, wana wakachukua kama milioni 10 za binti kwenye akaunti. Kuna kitu analipia alafu mwamba atarudisha. Mwamba ameshamwaminisha binti kuwa yeye ana pesa, na binti kweli anamwamini mwamba kuwa mwamba ana hela. Binti alikuwa na pesa kwenye akaunti yake kama milioni 10, ambayo milioni 10 ilikuwa ni ya ndugu yake amewekeza kwake kwa ajili ya biashara. Bwana we, huwezi amini, binti asijue kumbe hawa wana ni matapeli. Milioni 10 ikaingia kwenye akaunti yao, wakajihamishia na wakaachana na binti, wakaanza kufocus na mtu mwingine. Baada ya siku kadhaa, mwamba akaja tena na mwanamke mwingine. Kuacha ile siku alivyokuwa na yule mwanamke, ameshampiga milioni 10, ametafutwa mwanamke mwingine. Huyu mwanamke naye akawa anaaminishwa kuwa wana ni wanahela, so wanaangalia namna gani huyu mwanamke naye anaingizwa kwenye 18, anapigwa pesa. Mwanamke humu ndani anaamini huyu mwamba ni tajiri, haamini kabisa kama huyu mwamba ni mfanyakazi.
Na haka kabinti ndo kadada kakazi. Sasa binti anavyobanwa na huyu mwanamke, anavyoendeshwa, anavyopelekwa spidi, mpaka binti anachukia kwa sababu namna ambavyo hiki kimwanamke kinampeleka. Angejua kama wote ni wafanyakazi, anajiona yeye ndo mama mwenye nyumba. Binti anamwambia yani hujaolewa, ile mapenzi tu unadonolewa tayari, unaanza kuniendesha hapa, unanibana, unanifanya mimi nisiishi kwa amani, kwani shida nini? Akienda kumlalamikia mlinzi, mlinzi anafoka kweli, anakuja anamfokea dada wa kazi, kwani unamfanyia hivyo mwanamke wangu? Dada wa kazi anamfanyia wewe, usitaki kujifanya wewe ni bosi wangu au wewe si ni mlinzi? Ambaye anambana mdomo, hebu tuondoke baba, mambo yasije akawa mengi. Mwanamke siku moja akawa anaongelea kuhusiana na uwekezaji wa viwanja. Kuna sehemu vinauzwa viwanja na yale maeneo muda si mrefu yatakuwa ni maeneo ya kibiashara. Kwa hiyo kama ukiwekeza maeneo hayo unaweza ukapata viwanja kwa bei nzuri, alafu baadaye ukapata faida kubwa. Wakati anazungumza na hiyo simu, mwamba alikuwa pembeni anasikiliza. Akuna hapa na mimi naingiaje hapa? Maana huyu mwamba anatafuta namna gani na yeye anaweza akaingia kwenye mzunguko wa kibiashara aweze kutengeneza faida moja mbili tatu, tofauti na namna ambavyo akaja kumshawishi huyu binti, wana milioni 10 kwenye akaunti. Akaja kumwambia, sikia, nimemsikia mwanamke wangu yule anaongea kuhusiana na uwekezaji wa viwanja. Kuna sehemu viwanja vinauzwa bei nzuri sana. Vile viwanja vinauzwa kama shilingi milioni 3 kwa kiwanja kimoja. Ina maana hii milioni 10 ambayo tunayo, tukisema tukawekeza ndani ya muda fulani, tukiviuza vile viwanja vinaweza vikafika thamani hata milioni 5 mpaka 6 kwa kiwanja kimoja. Unapata pesa mara mbili. Kwa hiyo hii milioni 10 tukiiwekeza, tuna uwezo wa siku moja tukajikuta tuna milioni 20. Unaonaje kama tutawekeza? Binti akamwambia, nisikilize nikwambie, wekeza milioni 5 yako. Milioni 5 yangu naomba uiache, usije kabisa ukathubutu. Mimi siko interested kabisa na masuala ya kuwekeza kwenye ardhi, sitaki kabisa. Mwamba ametoka hapo, ameenda kuongea na mpenzi wake, ameshindwa kufanyia kazi binti alichomwambia. Mpenzi wake anamwambia, vipi, unataka kuwekeza? Mwamba anasema, nafikiria kama nina uwezo na mimi wa kuwekeza huko kwenye viwanja, nina kama milioni 10, nilikuwa nafikiria na mimi niwekeze huko kwenye viwanja na mimi nione kama nina uwezo wa kupiga pesa kama namna ambavyo mnataka kupiga pesa. Mwamba akashawishiwa na mwanamke, akaenda akawekeza ile pesa yote milioni 10 huko kwenye viwanja. Baada ya siku 2 kuwekeza milioni 10 kwenye viwanja, Mwamba anashangaa kuna emails anatumiwa. Hizo emails zinaonesha anatafutwa kwa sababu ya utapeli. Mwamba anashangaa, anaambiwa polisi wanamsaka kila sehemu kwa sababu ni tapeli, ana mchezo wa kutapeli watoto wa kike. Asielewe nini kinachoendelea. Sasa wakati wanapokea ile email, makosa waliyofanya siku hiyo hawakuwepo pale nyumbani, walitoka wote. Wanarudi wanashangaa magari ya bosi yamebebwa hayapo. Zilikuwa gari mbili hapa, zote hazipo, zimeenda wapi? Hawajui gari zimeenda wapi. Sasa wakati wanaulizana gari zimeenda wapi, geti liko wazi, wanakuja kulifunga geti, wanashangaa wakiangalia ndani ya nyumba hakuna furniture wala hakuna kitu chochote. Wanapigiwa simu, wanapokea, wanaambiwa right, kama ningelikuwa mimi ningekimbia kwenda chumbani kwa bosi wangu kuangalia, je, zile dhahabu zake na macheni yake na mapetepete yake ya dhahabu yapo. Wanaenda ndani, wanashangaa cheni na zile pete za dhahabu hazipo. Ni nani amefanya huu mchongo? Bwana we! Kumbe yule mwanamke alokuwa anakaa humu ndani aloleta dili za viwanja ni tapeli. Muda huu anawapigia simu na anawaambia yeye ni tapeli, na akawatumia barua, akawaelekeza ni wapi alipoiacha barua ambayo inaonyesha maelekezo yake. Wakaichukua ile barua wakaanza kuisoma. Binti anawaambia kuwa walimtapeli ndugu yake milioni 10. Yaani yule binti wa kwanza ambaye alitapeliwa milioni 10 ni nduguye na huyu mwanamke wa pili aliyokuja kwenye maisha ya Mwamba. Anasema niliwafuatilia kwa muda mrefu nikawajua na nikajua kabisa nyie ni wafanyakazi, hamkuwa mabosi wa hii nyumba. Sasa sikia, mtajuana na bosi wenu. Baada ya kumtapeli ndugu yangu, na mimi nimewachezesha mchezo ambao nyie hamkujua. Ile milioni 10 ulioenda kuwekeza kwenye viwanja ni hela ndugu yangu imerudi. Wale watu wote ni watu wa mchongo, mimi niliwatengeneza. Magari ya bosi wako pamoja na furniture zote tumeshapita nazo. Kwa hiyo mtajua ni nini mtamwambia bosi wenu. Bwana wewe, wakaanza kuchanganyikiwa, wanafanya nini? Na waliachiwa nyumba na mali za bosi wazilinde, wakaleta tamaa, wanataka watengeneze pesa kupitia utapeli huku wakitumia mali za bosi wao. Leo kimewalamba.
Muda si mrefu bosi anarudi. Kumbe binti alitafuta mawasiliano na mwenye mali, yani yule binti ambaye amechukua vitu alitafuta mawasiliano na mwenye mali na akamwambia nini kinachoendelea. Bosi amekuja na polisi, wana wakadakwa wote, mpaka dada wa kazi wakadakwa, wakapelekwa Lupango waende wakanyendo. We, muda si mrefu bosi anaingia ndani. Nye, mbona mmelala hapa sebleni? Baba, kumbe ilikuwa ni ndoto. Asanteni sana kwa wote ambao tulikuwa pamoja kwenye hii ndoto. Hakika tumeota vizuri na huu ndo mwisho wa ndoto yetu. Kilichotokea kikutokea, ilikuwa ni kwenye ndoto. Bosi kweli alisafiri na amerudi tayari safari yake. Hakuna shida yoyote iliyotokea. Wakati mwingine kwenye maisha inakuwepo tu, hujawahi kulala ukaota. Kuna mtu ana mind, yani muda wote tunajua movie, kumbe ndoto. Bye bye, tukutane kisanga kinachofuata.